Hakika kwa haya niliyoongea hapa, kwa sauti niliyotumia hapa, inawezekana kabisa ukawa unaanza kuelewa mtu huyu amebeba nini katika yote anayofanya, na kama wale wanaochunguza na kupambana na Mbarikiwa anaharibu amani ya nchi, basi vipande kama hivi mungekuwa mnawakatia na hebu kaeni chini, watu wa CID, usalama wa taifa, polisi, wanaoitwa wa serikali wote, hebu ambieni, hebu klipu kama hii jifungieni ofisini, wekeni sauti ya juu, msikilizeni Mbarikiwa, pengine muweze kuelewa kwenye klipu zote anazoongea anamaanisha nini. Nafahamu wako wachungaji, wako wahubiri wanashabikia, wanachochea niteswe. Wapo ambao kabisa mioyo yao inawaambia huyu kweli mbaya, anaharibu amani ya nchi, anaharibu utulivu wa nchi lakini klipu kama hizi mwe mnawakatia, nasema hebu mnawatumia linki, hebu msikilize huyo mtu sasa. Klipu kama msikilize mwanzo mwisho, ni kwa sababu inawezekana hii kafafanua katika yote mnayomtesa kwayo, ana maana gani? Nadhani nimetumia lugha ya kawaida sana. Kuelewa zaidi fundisho hili, ufuatilie mfululizo wa mahubiri ninayoendelea nayo kanisani kila siku yasemayo mwisho wa dunia, ambapo naonyesha logo ya Google ambayo ya Chrome ambayo inaonyesha ni 666 na huduma nyingi zinazoendelea ndani ya dunia sasa ambazo zinadhaminiwa, zinafadhiliwa, zina logo ya 666. Hapo ninauliza, nina vichwa mbalimbali, lakini siku za karibuni hapa utakutana na vichwa visemavyo hivi: kweli waitwao watakatifu au walokole wameikataa chapa ya 666? Sasa fundisho nalo kitu clip ninayotaka kuongea hapa ni kwamba kwa siku nyingi zilizopita na hata sasa au hasa sasa, ni vigumu sana kumwona mhubiri anayefafanua dhambi ni nini. Ni vigumu sana kumwona mhubiri anayefafanua dhambi ni nini au anayepinga dhambi. Ni vigumu sana kumwona mhubiri anayepinga dhambi. I mean, hata hawa mnaowaita akina mwalimu, kwa maelezo nitakayotoa hapa, uliye na moyo kabisa, moyo kabisa wa kuhurumia roho yako, maisha yako na ya wengine, utagundua hata hawa akina mwalimu hawa hawapingi dhambi na hawafafanui dhambi ni nini. Kuna jibu moja ambalo anayeweza kujaribu kuonekana kama anafafanua dhambi. Kuna eneo moja ambalo anaweza akaishia dhambi ni uasi, lakini unakaa unaanza uasi wenyewe unaasi nini? Unafanya nini ndo kinakuwa ni uasi? Huko hawafiki. Na ndio maana sehemu kubwa ya sadaka, mafungu ya kumi na wingi wa waumini wetu ni wale wanaokwenda kupola mali ya mtu fulani, kumnyima mtu fulani haki kwa sababu hajatoa rushwa au hajatoa fedha, kupokea rushwa, kuua mtu. Hivyo vitu, aina kubwa ya waumini wanaowezesha makanisa yetu kwa fedha, aina kubwa ya waumini wanaojaa kwenye makanisa ni washiriki wakubwa wa tabia za mauaji, tabia za rushwa, tabia za ngono, tabia za dhuluma. Na kwa sababu hawajui dhambi, ndiyo sababu anayeweza kufanya haki wanasema ni dhambi, na anayeweza kufanya dhambi wanasema ni haki. Mhubiri kwa nadra anaye kidogo unaweza ukaona anahubiri kitu ambacho dunia sasa na hasa wazungu waliingiza hivyo kwenye akili za Mwafrika, wanajua ni dhambi, ni vile vinavyoweza kufanya mtu afanye dhambi. Yaani sio kwamba akifanya vile ni dhambi, na sio kwamba kisha afanya vile kweli atatenda dhambi, ila tu mara nyingi vitu hivyo vina nguvu ya kumfanya mtu afanye dhambi. Kwa mfano, utakutana na mhubiri ana nguvu kubwa ya kusema kuangalia mpira ni dhambi, kuangalia picha za ngono ni dhambi. Sasa mimi kabla sijaenda mbali sana hapo, Mungu, watu wanapozini au zile picha za ngono Mungu hazioni, naye ana dhambi. Mungu haoni watu wanaocheza mpira, naye ana dhambi. Jibu ni kwamba vile vitu kuviona kwenyewe inategemea una nguvu kiasi gani ya kukiona na kupata hasira, mbinu, maarifa ya kukikabili ili kukiondoa kwenye jamii. Otherwise, fahamu tu kwamba hakuna dhambi unayoweza kuikabili sawasawa ambayo hautaiona kisawasawa. Sasa pengine baki tu kwenye swali nilokuuliza. Mungu anatazama picha za ngono, anawaona watu wakizini moja kwa moja, naye anaenda jehanamu. Anaweza kujitahidi tena kupiga hatua moja ya kukataza dhambi, basi ni mwanamke asivae suruali, mwanaume msipake mawigi, msiweke mawigi, msipake nyusi, msipake hivi, fungeni vitambaa. Ni kweli viko vitu vimeandikwa kwenye Biblia kama maagizo na maelekezo, lakini tungekuwa tunasoma Biblia kwa utashi na uelewa binafsi, tungekuwa tunafahamu ya kwamba kuna vitu vilikuwa vinakatazwa ili kukufanya usiwe holela ukafika kirahisi kwenye dhambi. Kama ni nguo fulani, ni vitambaa fulani tunatakiwa kuvaa. Kwa nini Mungu wakati wa kuzaliwa kwetu, kama utakatifu ndo huo, ni kitambaa tu natakiwa kuvaa, ni nguo ndefu? Mia yanayoongea kanisani, huwezi kukuta mtu ambaye ana karikite nywele anajichubua, lakini si kana kwamba huo ndo utakatifu. Kama Mungu kweli kufunga kitambaa ndo utakatifu, kuvaa nguo lipana lirefu ndo utakatifu. Haya naongeaga na kanisani, mimi ndo naye niliye na agizo kanisani, wanawake lazima wavae nguo iliyoachia mwili, wanaume wavae kishati iliyozidi inayoziba hapa mnapoita sehemu za siri, na wasichomekee. Ndio naye agizo wavae nguo za kujisitiri, na ukija kanisani utakuta watu kweli wanavaa hivyo, lakini sifundishi kwamba huo ni utakatifu. Nafundisha kuwa hiyo ni njia ya kutafutia utakatifu, lakini pia hiyo ni njia ya kujionyesha kwa Mungu na kwa watu kwamba nataka na mimi ni wale wanaotaka kuwa watakatifu. Sasa kwa nini Mungu wakati wa kuzaliwa kwetu hatuzaliwi na kilemba kichwani mwanamke, hatuzaliwi na nguo ndefu ili tuwe watakatifu? Kwa nini tunazaliwa uchi tu? Mtu anaweza kuwa mwenye dhambi na anaweza kuwa mtakatifu hata pasipo vazi lolote. Na ndio maana mnaweza mkaona kwa wenzetu kuna mambo mengi ya kibinadamu wanafanya ya huruma dhidi ya wenzao, lakini ukiangalia uvaaji wao unakuta wakati mwingine kavaa kichupi tu, kavaa kinguo cha kawaida. Niye mnaosema kwenu ni watakatifu, angalieni mikono ilivyoloa damu, mikono ya waumini wenu. Wanashiriki masuala ya rushwa, wanashiriki masuala ya mauaji, masuala ya uporaji, masuala ya wizi, lakini mmewasaidia sana kuvaa vilemba kichwani. Kwa lugha fupi nikwambie, dhambi ni nini? Dhambi ni kumfanyia mtu kila ambacho wewe hupendi kufanyiwa. Kumwashi Mungu. Huyu mtu 100% aliumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Dhambi ni kule kumsemea mtu, kumfanyia mtu ambacho wewe hupendi kufanyiwa. Sasa kuna mambo ambayo bila shaka yamekuwa displayed, yameonekana penye thumbnail yako, ambayo kwa sehemu kubwa kwa dunia ya sasa ndivyo mambo yanavyotafsirika. Yaani haki ni dhambi, uongo, unafiki ndiyo hekima, ukatili, roho mbaya ni kupigana vita katika roho, upendo, huruma ni kimbelembele, uhodari, ushujaa ni kiburi au kujiona, kuwa na waumini misukule, kutengeneza jamii ya mijitu mijinga mijinga misukule tu, omba omba, mizurumaji, ipo ipo tu, pengine mipole mipole bila utaratibu, inacheza mistepu fulani, navaa misketi fulani ya mirinda mirinda tu, yani misketi tu ayere, yani tukitengeneza mijitu yenye namna zote za misukule, haina mshindo wowote kwenye jamii. Mshindo wa kina Yohana, mshindo wa kina Yesu, mshindo wa kina Paulo. Tukitengeneza mijitu misukule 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 misukule, hiyo inaitwa watakatifu au wanaoenda mbinguni. Misukule. Misukule ni jitu inayosubiri tu litaletewa pumba na kufanyishwa vitu katika mazingira ya asili ambayo ni huyu tu anayeimiliki ndo anayejua faida ya misukule hiyo, lakini ikishatoka kwenye jamii haina mshindo wote, haina faida yoyote. Sisi kuwa na waumini misukule mijinga mijinga hivi, basi hiyo ni kuwa na watakatifu au wanaenda mbinguni. Kukoroma, kuongea kwa kukoroma au kuwasifia waovu, kuwaombea au kuwatabiria mema waovu, kuwatabiria baraka wezi, makahaba, wauaji, wala rushwa, waporaji. Hiyo ndiyo Injili, hilo ndo neno la Mungu. Na mwisho, Injili, neno la Mungu ni matusi. Injili au neno la Mungu ni matusi. Hii yote imetokana na kwamba ni vigumu sana kuona mhubiri, ni vigumu sana kuona mhubiri anayefafanua dhambi. Anayefafanua dhambi ni nini? Kiujumla, nianzie kusoma andiko hili kidogo. Ya kufafanua ni mengi, ningetamani nisitumie muda mrefu, na naamini anayeweza kufuatia klipu kama hii ni mtu aliye active sana, ni mtu mwenye utulivu sana kichwani mwake, kwa sababu kwanza maklipu mnayoangalia sana ni yale ninayofoka foka sana. Nikisema mtu usiseme watu, lakini we mwenyewe unapenda sana nikimkabili mtu kisawasawa, ndio mnayoangalia sana. Hizi za kufafanua fafanua hizi ni wachache sana, na hata utakapoangalia, utakaporudia nyingine, ukiona tu ni kama naelimisha na kuchimbua jambo, mara nyingi huwa si watazamaji sana. Hongera hata uliyefika huku kwa njia yoyote uliofikia huku kwa klipu kama hii. Nisome kuasi. Kuasi nini? Dhambi ni kuasi, ndio. Kuasi kwenyewe ni nini? Kuasi kwenyewe ni nini? Yohana kwanza sura 4 mstari wa 20. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona. Kumpenda Mungu, kumpendeza Mungu, kugusa moyo wa Mungu ni kugusa moyo na kumfanyia sawasawa mtu kitu ambacho kwa namna yoyote, hata kama kwa mfano wengine hapo wanaweza kusema mbona wewe sasa unatutukana? Ni kwa sababu neno la Mungu mnaita nini? Mnaita matusi. Kwa mfano kuna clip nitakuja kuleta huko mbele.
Huenda nikisema hivi mkisikia mtaacha hata kuangalia kule au mtaanza. Hebu nisiwafungue hapa kwa sababu kuna kitu nadhani propaganda ya kishetani mtakuja kuelewa sana. Kuna watu wanasema unatukana matusi. Unatukana matusi, mbona wewe unakaripia, unakemea watu? Biblia imesema mkemeaye mwenzake, Mithali 28 mstari 23, mkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali kuliko ajipendekezaye kwa maneno ya ulimi wake. Lakini katika Wakorintho 13 anasema upendo haufurahii udhalimu. Upendo haufurahii udhalimu. Yaani upendo kabisa. Mtu atakapokuwa anafanya udhalimu, anafanya jambo baya, ataonyeshwa maneno makali. Kumkaripia mtu si ishara ya unamuudhi, unamtakia mabaya. Mbarikiwa wewe, mbona na wewe basi unamwasi Mungu kwa sababu hauonyeshi upendo kwa watu. Upendo hauna maana, ufurahie kila kinachofanywa na mtu. Sasa nibaki hapa, kuasi ni nini? Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye anamuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Asiyeweza kumpendeza ndugu yake, kumfanyia hasa ambalo ndo ubinadamu, hawezi kumpendeza Mungu. Mungu ni mtu. Mtu huyu aliumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Mungu ni mtu. Yaani watu hawa, kila mtu ukimfanyia vile ambavyo hata nafsi yako ingetaka ifanyie. Kwa mfano, mimi Mbarikiwa, kwenye eneo ambalo kabisa utajua nimekosea, we karipia, changanya na matusi humo humo, karipia. Mimi eneo naloweza kujua nimekosea, nitakwambia nimekosea. Wewe hausemagi, unatuwakia. Ni kwa sababu unayeongea hujui hata kukosea ni nini. Unafanya kwa propaganda, kwa mkumbo, unashambulia kuwa mtu ambaye unatumika zaidi kufanya huyu lazima tumdhoofishe. Ndio maana hauoni nikitoa ushirikiano huo. Ubora huu nilio nao mpaka unanifuatilia, unanichukia lakini unanifuatilia. Ubora huu nilio nao ni zao la kufundishwa, kulelewa. Na ndio maana katika kitu ambacho hakina ukakasi, hakina ukakasi wa nilelewa na nani, niliokolewa, niliokoka, nimepita kwenye mikono ya nani. Ni kwa sababu ni mtu niliyepitia kukemewa, kufundishwa, kuzuiwa baadhi ya vitu, nikazuilika, nikawa product, nikawa zao fulani lenye mvuto hata unapokuudhi kwa maneno makali. Sasa niguse kidogo mambo kadha wa kadha. Uoga, unafiki ndiyo hekima, na hata mjui kutofautisha kati ya hekima ambayo wanadamu wataipa jina hekima na hekima ambayo Mungu alitaka kuwa nayo. Mara kadhaa nimefafanua, nimesema Sulemani walikuja watu wawili, wote wakawa wanasema mtoto ni wangu, wakati mmoja amemlalia mtoto wake na mmoja anafahamu kabisa mimi mtoto wangu nimemlalia nikambadilishia huyu nikamwekea na, lakini huyu alipoamka akamgundua mtoto wake. Sulemani katika kutatua lile jambo hakuongea kwa upole. Sulemani akasema, leteni huyo mtoto tumkate vipande. Hivi kutaka kumkata mtoto vipande ndo hekima ya dunia ya sasa? Yani mungeikubali nyie wa sasa mkasema hekima? Haya, lakini Biblia inataja ile ndo ikawa hekima. Haya, Yesu alikuja anamwita Herode mbweha, Mafarisayo wakuwa makuhani nyoka mwana wa majoka, viongozi vipofu wa vipofu. Yesu hakuwa na hekima. Hekima ni nini? Wapo wanaosema hekima ni kunyamaza. Sulemani anasema hekima hainyamazi. Hekima ni popote penye dhuluma, popote penye maonezi, popote palipo pabaya, hekima ndo inapojitokeza pale kupinga, lakini sicho kinachohubiriwa na kufundishwa kwamba ni hekima. Nikusomee Mithali hiyo, Mithali 8, usikie hekima inavyojipambanua.
Usikie hekima inavyojipambanua. Kusomea maandiko machache hapa nikujulishe kwamba ni vigumu sana kuona mhubiri anayekemea dhambi, anayepinga dhambi yenyewe. Yaani wanapinga hivyo walivyoingiziwa tuna wazungu kubishana, sketi ya ifike wapi ndo dhambi, kitambaa kichwani, kope, nyusi, kujichubua, vitu ambavyo ni vitu vinapelekea ufanye dhambi. Dhambi yenyewe ni kitendo kinacholeta madhara kwa mtu mwingine au kwako mwenyewe. Anyway, hususan kama hayo ya kujichubua, ambalo kwa namna moja ama nyingine hiyo kitu itakuja kuathiri ngozi yako. Yaani kitu kinacholeta madhara ambacho Mungu asingetaka wewe ujiletee madhara, ulete madhara kwa mtu mwingine, hicho ni dhambi. Je, hekima hailii? Mithali sura ya 8 mstari wa kwanza ameanza hivyo: je, hekima hailii? Ufahamu hatoi sauti yake? Juu ya mahali palipoinuka karibu na njia, penye njia panda ndipo asimamapo, karibu na malango, mahali pa kuingia mjini, mahali pa kuingilia malangoni, anapiga kelele hekima. Enyi watu, nawaita ninyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu. Enyi wajinga, fahamuni werevu, nanyi wapumbavu, mpate moyo wa kufahamu. Sikieni, maana nitasema yaliyo mazuri, na kufumbua midomo yangu kutakuwa maadili. Kutakuwa maadili. Maana kinywa changu kitasema kweli, na uovu ni chukizo kwa midomo yangu. Uovu ni chukizo. Mimi ni hekima bado. Maneno yote ya kinywa changu yana haki. Mimi hekima. Hapana hata neno lililopotoka au la ukaidi. Yote humwelea yule afahamuye, yote huelekea mbele yao waliopata maarifa. Pokea mafundisho yangu, wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi. Maana hekima ni bora kuliko marijani, wala vyote vinavyotamanika havilingani nayo. Hekima, mimi hekima, nimefanya werevu kwa kao langu, natafuta maarifa na busara. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu. Mimi hekima ndo nayesema hayo. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Unapochukia uovu lazima ukaripie, ukemee. Kumcha Bwana ndo mimi hekima, mimi ndo ushuka hapa chini nasema nalikuwako Bwana alipokuwa naumba dunia, nalikuwa kama stadi wake wa kazi. Yohana 1 mstari wa kwanza, Yohana 1 mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, pasipo yeye hakikufanyika chochote. Kumbe hekima ndo Mungu, hekima ndio neno. Sasa uwe na hekima, sio kila unapoona baya unaongea. Uwe na hekima, ni kwa sababu hamjui hata hekima yenyewe ni nini. Hamjui hata hekima yenyewe. Biblia inasema hekima inalia, inasimama njia panda, kila inapoona uovu inaukabili, inauchukia. Hekima. Uovu ni nini? Narudi pale pale. Uovu ni kitendo cha kumfanyia mtu usilopenda kufanyiwa. Takuta maelezo mengine kwenye mafundisho mengine. Ukatili, roho mbaya ni kupigana vita katika ulimwengu wa roho. Nichanganye na hili, na upendo na huruma ni kimbelembele au kiherehere. Ukatili na roho mbaya ni kupigana vita katika roho. Yaani kwa sababu kubwa wazungu waliwaambia mtu kama anatenda dhambi, anamuonea mtu, anafanya vibaya, muombee. Ni wazungu waliowaambia, sio Biblia. Muombee, funga na kuomba. Ila Biblia inataka ufunge na kuomba ili upate maarifa, upate uvuvio, nguvu, msukumo wa kumkabili kwa maneno ama kwa vitendo, na mkabili asiendelee kumwonea mtu, kufanya jambo baya. Kwa hiyo kwa maelezo yalivyo sasa ni kwamba ukatili, roho mbaya ni kupigana vita katika ulimwengu wa roho. Yaani mtu anapokatwa anaomba, watu wanalia kule, watu wanaonewa kule, watu wanateswa kule, yeye anaomba tu, anaomba. Watu wanamsifu huyu, anapigana kwenye ulimwengu wa roho.
Wakati Biblia haijawahi kusema maombi ndio kupigana vita katika ulimwengu wa roho. Biblia imeainisha wazi maombi yanakusaidia wewe kwenda kupigana. Kupigana kwenyewe, Biblia imesema ni neno la Mungu ndio upanga wa roho, ni kwenda kusema. Unapoona dhuluma kusema. Kina Yohana ndio waliopigana vita, walienda kusema kwa Herode, si vema kuchukua mke wa mdogo wako Filipo. Wakakamatwa wakauawa. Ni kweli, ni kama waliwahi kuondoka miaka 33, lakini 32, 33 pale, 31, 32, 33, whatever, lakini ni watu wenye heshima kuliko wewe ambaye una mpango wa kufikisha miaka 80, pengine una miaka 60, una miaka 50, una miaka 35 na vyovyote unavyoona, lakini inawezekana bado wewe ni mtu wa hovyo tu katika dunia, na miaka yote utakayoishi itakuwa ya hovyo, kwa sababu umefundishwa huruma, ukatili, ukaambiwa ni kupigana vita kwenye ulimwengu wa roho. Umefundishwa ukatili na upendo, huruma umefundishwa ni kiherehere, ni kimbelembele, lakini roho mbaya umefundishwa ni kupigana vita katika ulimwengu wa roho. Nisome katika Luka 6. Some katika Luka 6 mstari wa 36, nasema basi iweni na huruma, iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Ni wapi ambapo mtu hujulikana ana huruma? Jibu ni pale anapomuona mtu aliye kwenye mateso na kumtoa kwenye mateso hayo, kumtoa kwenye mateso hayo. Sasa swali inakuja, ni kumtoa katika ulimwengu wa roho au kumtoa physically? Nakupa mifano miwili. Najua uliyefika huku unaweza ukacomment kwamba mpaka unasoma kitabu fulani bado nimesikiliza, mpaka unasoma kitabu hiki cha nianzie Yakobo, andika tu, mpaka unasoma kitabu cha Yakobo bado nilikuwa nasikiliza na nimesikiliza mpaka mwisho. Wakati mwingine niwe najua mnaosikiliza mpaka mwisho mafundisho na ufafanuzi wa yale mnayonitukana nayo au wengine wananitukana nayo kwamba huna hekima, umeacha Injili, umepotoka. Sasa unaye usikiliza mpaka huku, huenda wengine ndio mnapoanza. Nitakurushia hata baadhi ya clip moja mmoja nasema natubu. Nilikuwa nawatukana sana mimi, si niko Norway, si niko Sweden, nilikuwa nawatukana sana, sasa natubu. Kumbe ninyi ni watu mliohitajika kuwemo duniani, Mbarikiwa na mke wako. Kumbe ninyi ni watu wa Mungu. Mungu anirehemu. Inawezekana mpo watu kadha wa kadha mmeshangilia mateso yangu yote, kuuawa kwa mwanangu, kufungwa kwa gerezani, hatari zinazonikabili, mmeshangilia sana. Lakini ni kama kuna watu wawili watatu mnageuza mioyo, na kama kuna mtu ulikuwa unanichukia, umesikiliza mpaka huku mbele, kwa vyovyote vile umegeuka moyo na kujua pengine huyu ni moja ya mtu wa Mungu ambaye atakiwa kuwemo katika kizazi hiki. Sasa Biblia inasema iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Je, huruma hiyo amesema tuwe nayo kwenye ulimwengu wa roho? Yakobo 2 mstari wa 14 sema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia, nenda zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, nenda zenu kwa imani katika ulimwengu wa roho nimeshawapa, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, mahitaji physically yanayoonekana kwenye macho ya mwili, haya yafaa nini? Vivyo hivyo imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani na mimi ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo. Kwamba una huruma, mimi nitamhurumia anayeteswa, anayeonewa, anayedhulumiwa.
Nitamhurumia physically kwa macho haya, nitampa mtu kitu. Na wengi mlipoishia, anapoweza kuishia tu kabisa ni kutoa vitu kwa watu. Unasema upendo ndo huu? Hapana. Wakorinto sura ya 13 anasema nikitoa mali yangu yote kama sina upendo, mimi ni shaba iliayo, mimi si kitu. Which means upendo hauishii penye kutoa vitu. Upendo kabisa umetajwa katika vitabu vya Yohana. Kitabu cha Yohana, kabla sijaendelea na kukusomea huruma, kwa sababu nimeyachanganya yote mawili. Kitabu cha Yohana kimeeleza upendo. Yohana sura ya 15, sura ya 15 mstari wa 13 na 14. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu. Amri 12 na 13. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. 13. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Upendo kabisa una hatua ya wewe kutoa uhai, kutoa uhai kwa ajili ya mtu anayeonewa, mtu anayedhulumiwa, mtu anayeteswa. Tungekuwa na wahubiri na Wakristo walio na kumkingia anayeonewa, anayeteswa, wanamkingia kiwango cha yeye anakuwa tayari auawe yeye, apigwe yeye physically. Mateso juu ya Ukristo yasingekuwa makubwa hivi. Ni makubwa kwa sababu akitokea anateswa mtu kama Mbarikiwa, kwa sababu mi sitesi kwa sababu kuna sadaka za watu nataka, kuna cheo nataka, kuna mali nataka, kuna nyumba nataka. Kama ni hivyo nimeshapewa sharti la kwa, yani nimeshapewa masharti zaidi ya mara 100. Mbarikiwa Bwana, tumeshagundua we ni mtu wa Mungu, ni mtu wa haki. Bwana fanya hivi, hebu acha tu huo msimamo ulio nao, usi unapinga ubaya huo kwa sura hiyo, sisi tutakupa chochote utakacho. Mimi ingekuwa shida yangu kupata vitu, nisingeishi haya maisha haya unayoyaona haya ya kokoteza na vitu kadha wa kadha, hata kabla hawajaua mtoto wangu nisingeishi haya maisha. Mimi nateswa kwa kukingia kifua wanaoteswa, na kwa bahati mbaya ni vigumu sana sasa kumuona mhubiri anayeweza kukinga kifua au kuwa pamoja na mimi wakati wa kuteswa. Kuna kitu huwa anasema kwamba nikiwa gerezani walikuja wahubiri watatu tu, na hasa naweza kuhesabu waliokuja kwa hiari yao. Aliyekuja kwa hiari yao inaweza kawa ni mmoja, au wengine ni kama walitumwa na mtu, walivutwa na mtu. Alikuja mmoja tu. Ila mimi kuna mhubiri mmoja anaitwa Jeremia Mwakanyirenge. Mimi nitofautiana naye alipokuwa anasema habari za yeye ni mtume na nini. Sasa wewe umetoka tu faraga huku haraka, wewe ni mtume, acha nenda vya utume hivi. Naposema tu hayo tulikorofishana tukawa hatukutani kwa namna yote. Baada ya muda nikasikia yuko gerezani. Mimi nilienda kumuona mara ya kwanza, nikatafuta kumsaidia vitu fulani, na baadaye nikaja kumuona mara ya pili. Kuna kitu nilikifanya, sijui kama kilihusika hakikuhusika, akaja kutoka. Mimi alivyotoka hakuwahi hata kunitafuta eneo, inawezekana sikuwa na mchango wote kwenye maisha yake, hakuwahi hata kunitafuta, akakaa zaidi ya mwaka. Mimi nikafungwa. Nilipofungwa yeye hakuja hata kuniona. Biblia inataka tukaone walio magerezani, na pengine walio magerezani haikuspecify kwamba ni waovu au ni wema, ni walioonewa tu, lakini imetaka tukaone. Nitakuja kusomea siku nyingine. Hiyo ndio huruma. Aya, tufanye Mbarikiwa ni mwenye dhambi, lakini amefungwa gerezani. Sikuwaona wahubiri wakija kuniona, hata kama nilikutukana Abiudi Mwakasege, si unahubiri nje za kitapeli za kishetani, wewe kwani usionyeshe upendo? Sasa aya, sisi mashetani tumekuja kukuona kwa sababu mtu akiwa kwenye mateso anahitaji faraja ya mtu yoyote, hata kama angejiita adui. Kwa nini usionyeshe upendo? Mbona imeandikwa watendeeni mema wanaowaudhi mliookoka. Hata yule kijana Jeremia hakuwahi kukanyaga. Kwa hiyo bila shaka yupo, tutakuwa naye anatukana tukana huko. Mbarikiwa hajaokoka hana sasa wewe umeokoka ndio, kwa nini usiende kumuona yule ambaye hajaokoka na ukamhubirie ukamshauri? Iweni na huruma.
Kwa kuwa Baba yenu wa mbinguni ana huruma. Huruma hiyo nimeshasema upendo hapa na nifafanue tena upendo. Huwa nasoma sana maandiko haya. Nasoma sana maandiko haya. Ukumbuka nimekwambia usiache kusikiliza kipindi, hata kama hujakisikiliza live basi utasikiliza, utafuatilia utakapokuja kusikia clip hii. Je, walokole wameikataa kweli 666? Hapo nitakuwekea maeneo kadha wa kadha wanayoitumia 666. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16, katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Yesu hakutoa uhai kiroho, Yesu alitoa uhai physically. Imetupasa sisi tutoe uhai physically. Mimi mwanangu ameuawa, shida tu ni kutetea watu wanaoonewa. Mimi nimefungwa, anytime linanikuta baya, kwa sababu mipango ya kufanyiwa baya inaendelea usiku na mchana. Lakini je, kuna fedha yoyote nahitaji? Kuna gari lolote nalihitaji? Kuna cheo chochote nakihitaji? Hapana. Kiona nikimtetea mfungwa, nikatetea wa Loliondo, nikatetea wa Ngorongoro, nikatetea wa Razaba, nikatetea wanaonyang'anya, nikatetea wanaouawa, kwa sababu tu kila aliye na cheo sasa hivi, aliye na mali sasa hivi ana nguvu ya kumfanyia chochote anayemtaka, na cheo kile tu ndo sheria yenyewe kiko juu. Ukisema hayo, Mbarikiwa, huna hekima. Lakini wale wanaouawa ndugu zao wanahitaji atokee mtu alao anayeweza kulia pamoja nao, kuonyesha uchungu wa kwamba si vema. Na hawa wanaoua wanaweza wakaacha. Kuhubiri ni kumwambia mwenye dhambi na mbaya, hilo ni baya, unamwambia mpaka akili na masikio yanafunguka na fahamu na ubaya wenyewe na lilivyo kubwa, kwamba ukifanyiwa wewe hasikii, akifanyiwa mtoto wako kama hivyo hasikii. Na mingine nasema na afanyiwe tu, lakini anakutana na maneno kadha wa kadha mpaka anafahamu. Huko ndio kuwa mhubiri. Haya, hapa nazungumzia upendo. Upendo ni kutoa uhai, ndio upendo, sio kutoa vitu tu physically. Unayekuwa umesikiliza mpaka hapa, yani wewe uta comment tu aidha mwishoni. Kweli wewe unaweza ukawa ni mwanafunzi. Unaweza ukawa ni mwanafunzi kabisa kabisa. Na Mungu pengine ameshageuza moyo wako. Na nirudi kwenye huruma. Huruma, Yesu alimaanisha huruma gani? Yesu alimaanisha huruma gani? Alimaanisha huruma gani? Katika Luka pale pale tena. Luka pale pale tena sura ya 10 mstari wa 20 na ngapi kwa ajili ya muda, mstari wa 29. Naye akitaka kujidai haki akalimuuliza Yesu, jirani ambaye natakiwa nimpende kama nafsi yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaanguka kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipomwona pale akamwona, alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alipofika hapo alipo na alipomwona alimhurumia, akakaribia akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharamiwa zaidi mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe katika hao watatu? Ni yupi aliye jirani yake yule aliyeangukia katika wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Kumpenda jirani yako kama nafsi yako ni kumhurumia mtu physically aliye kwenye matatizo. Wakati wote nimekuwa nikieleza kwa nini askofu yule, mchungaji yule, walipomwona mtu aliyepigwa amelala chini walikimbia. Kuna vitu viwili vitatu. Cha Cha kwanza ni kwamba wale watu walijua hawa majambazi waliompiga huyu kwa vyovyote vile hawako mbali katika kumsaidia huyu, wanaweza kukabili na wewe. Kwa hiyo wakaponya maisha yao. Lakini cha pili, walikuwa na hizi akili ambazo wazungu waliwaletea Waafrika, akasema huko ndo kumsaidia mtu kwenye ulimwengu wa roho. Walipomwona pale wakasema hapana, sisi ngoja tuwahi tu kanisani tukaombe na kufunga, tumuombee huyu mtu, Mungu amsaidie. Ndio maana anasema ukatili na roho mbaya ndicho wazungu wamewaambia Waafrika kwamba ni kupigana vita katika ulimwengu wa roho. Na mwisho, muda utoshi kufafanua yote. Uhodari na ushujaa kinaitwa kiburi. Mbarikiwa alivyo, inawezekana ni kiburi. Anapingana na mamlaka, anapambana na serikali. Ebu uliyefika mpaka hapa, ebu onyesha mhubiri anayeishi sasa hivi ana tabia unazoweza kuziita huyu ni shujaa. Yaani ana sifa, ana mambo anayoyafanya unaweza kuita ni shujaa. Shujaa ni nani? Shujaa ni mtu anayeendelea kupigana vita iliyo na hatari ya uhai wake, hatari ya maisha yake, hatari ya uhai wa watu wengine, hatari ya vitu vingi, na inapiga ni kupige zenye hatari nyingi. Na mara nyingi shujaa si lazima ashinde au atoke hai. Shujaa ni mtu anayekomalia jambo jema hata kupoteza watu wake, uhai wake, vitu vyake, kwa namna nyingi zenye damu nyingi, kupigwa kwingi, anapigania jambo jema. Shujaa popote alipotajwa kibibilia, sio kiumbe aliyotajwa kiroho, kule kunakoitwa kiroho. Alionekana shujaa kwa watu kumwona kwa macho haya, asivyoweza kuacha na kushindwa kirahisi jukumu fulani jema la ukombozi wa kweli. Sasa Salama Taifa mmoja yule Said Hussein Nasoro, ambapo anasema ndo ilimpa uhalali wa kuua mtoto wangu, yeye alisema mimi napingana na mamlaka, mimi ni mkaidi. Watu wa dini sema huyu ana kiburi, huyu anajiona. Najionea nini? Na kiburi cha nini? Ni kweli ukinilazimisha nitende uovu niungane. Kwa mfano sasa, wapo waliojitokeza, ungejiunga CCM sasa mambo yako ndo yangeisha. Siwezi, kwanza siwezi kufiti chama chochote, sio CCM tu. Mimi siamini kwenye ushirika na kwenye jambo ovu. Siamini, yani mkinishirikisha jambo ovu, hata nisipowaambia pale, ujue naenda kutoa taarifa kwa mnayetaka kumfanyia ovu ama hadharani, kwa sababu mimi ni wa nuru. Linalofanyika kwenye giza, Biblia imeniagiza nitangaze juu ya paa, yani kila kitu kiwe dhahiri, na naamini ubinadamu na binadamu tungeishi vizuri zaidi, tusingekuwa na mikakati ya kufanya jambo, kumfanyia mwingine jambo baya na tukaificha tukasema ni chama ni wamoja. Mi siamini hayo. Hicho ndo kiburi, hicho ndo jeuri. Lakini najaribu kuwa shujaa kwa sababu nitakuwa na msimamo na mtazamo huu, nitapinga haya mpaka siku ya mwisho utakayojua leo ndo Mbarikiwa hayupo duniani. Waulize watakaokuwa jirani, lazima sauti tatu tano za mwisho watakaokuwa wamesikia, watasikia sauti zikiwa zinapinga dhuluma, zinapinga uonezi, zinapinga ubaya, au zinachochea watu kuwa wema. Si kumpendeza Mungu aliye mbinguni, kuwapendeza watu walio pamoja naye kwa kuwatendea uhalisia walilotakiwa watendewe, hata kama ni la kuumiza, lakini walitakiwa watendewe kwa ajili ya kuponya maisha yao na vizazi vyao.
Na naamini inawezekana nitakuja kutajwa katika moja ya mashujaa wa imani, mashujaa wa neno la Mungu, mashujaa waliopata kuishi duniani, vyovyote tutakavyonichukulia. Lakini naamini utakayekuwa umefuatilia mpaka huku mbele umefahamu aina ya mtu huyu nani, na kama kuna atakayetukana atatukana tu kwa sababu nataka aonyeshe mimi nitakutukana mpaka mwisho wa maisha yangu, hakuna shida yoyote. Kuwa na waumini misukule ndo kuwa na watakatifu, ndo watu kwenda mbinguni. Muda hautoshi kukoroma, kusifia, kuwaombea, kuwatabiria waovu ndiyo Injili. Injili, neno la Mungu, ni matusi. Ndiko tulikofika, na ndio maana ni vigumu sana kuwa na watu watakaotambua haki ni nini, wema ni nini. Na sasa tunaishi kwenye dunia ambayo matendo mema yote, ukiingia kwa warokole wanasema ni kupigana kimwili, ni kimwili. Matendo mema yote ni kiburi, ni kimwili, ni dhambi. Matendo mabaya yote ya hila, dhambi, ukatili, roho mbaya ni kupigana katika roho, ni uhaki, ni utakatifu, ni kufuata sheria, ni kutii mamlaka. Kila lenye dhuluma, kila lenye mauaji, lenye wizi, lenye utapeli, lenye ukatili, lenye roho mbaya, ndio kufuata sheria, kupigana vita katika roho, ndio kwenda mbinguni. Na atakayejitahidi sana basi anahubiri vile vimajani vya pembeni ambavyo vina ndio, lakini popote Mungu alipoagiza, aliagiza watu waache kufanya jambo. Ukiangalia Sodoma na Gomora, angalia wakati wa Lutu, kasome yale maandiko kwa utulivu, utaona Mungu alihukumu kwa sababu mbili kubwa, zinaa na dhuluma. Soma unabii wa Yeremia, utaona kwa sehemu kubwa Isaya, Eliya, Mikaya, yaani popote ambapo nabii alitokea wa kweli, alidili na dhuluma na zinaa. Sehemu kubwa, dhuluma na zinaa, dhuluma ya uhai wa watu, dhuluma ya mali ya watu na vitu vya watu wachache kwa chama chao, kujinufaisha, kuwatesa wengi, kuwabunia wengi tu mikodi na, lakini vile vitu havitumiki kwa jumuiya, kwa jamii. Wachache kwenye chama chao kuua baadhi ya watu, kuwapoteza watu na kuagiza polisi wasiwatafuta hao watu. Lakini mhubiri anakaa kimya kuongea vitu kama hivyo. Uwe na hekima. Sasa leo hii wahubiri basi wapo mshenjo, nywele, lipstick, mpira kuangalia, picha za ngono. Wazungu wakikaa za Mwafrika tulimpatia kumpelekea dini, siasa na kinachoitwa elimu, tulimpatia hatoboi. Na mimi nafahamu, mimi nateswa si tu na mamlaka za Tanzania, mimi nateswa na wazungu pia wakikaa, kwa sababu angalia akaunti yangu ya za mitandao ambavyo huwa zinakabiliwa. Nina maneno gani mabaya ninayokuwa nimeongea kama hapa? Hiki maelezo kama haya sio ajabu ukakuta amewekewa alama ya njano yasiangaliwe sana. Kwa ubaya gani? Kwa maelezo kama haya akaunti inaweza kafutwa. Akaunti ya kwanza ilifutwa na video zaidi ya 700 ikiwa na subscribers zaidi ya 60,000. Akaunti ya kwanza ilifutwa kwa klipu kama hii. Mzungu kwa sehemu kubwa hakubali, haamini mtu anayeweza kuelimisha kwa moyo wa kweli na akili ya kweli. Kwa ndio maana mimi nateswa pia ni ushirikiano na wazungu, sababu otherwise wangeingilia kati kwamba mtu huyo kwa nini mnamtesa, lakini ni wanufaika kwa sababu wanajua mtu huyu anaweza akaamsha akili za Mwafrika akaja akaishi kibinadamu, hasa dhidi ya ubinadamu wa Mtanzania mwenzake, Mwafrika mwenzake, raia mwenzake.
Kitu ambacho sasa hakipo kwa Afrika, kwa Tanzania, kumuua Mwafrika mwenzio tena kwa ukatili kuliko aliyekuahidi cheo. Huko ndo kusimamia sheria, kumtesa Mwafrika tena anayeng'ang'ana kuelimisha tujinasue hapa, huko ndio kufanya kazi nzuri, kwa sababu vyeo vyetu, ajira zetu zinategemea zaidi kuwafanyia vibaya, kuwatesa, kuwaumiza, hususan watu wema. Tanielewa kwenye maelezo mengine. Hongera uliyesikiliza mpaka hapa na hata uliyefika mwisho kabisa huku. Nione comment yako tafadhali na uniambie umejifunza nini mpaka hapa. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, kwa kuwa mhukumu wa mwisho yu karibu kuja. Heri atakayeteswa, atakayefungwa, atakayefiwa, atakayeuawa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwamuzi wa mwisho yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na matendo yake. Hii ni maana neno Maranatha.